Jamii ya wanaume imeshauriwa kupaza sauti pale inapokumbana na ukatili wa kijinsia badala ya kukaa kimya na kukumbana na madhara ya kiakili na kisaikolojia. Tupate taarifa zaidi na Zakia Nanga.
Imezoeleka kuripotiwa kwa matukio ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto pekee, na hata kuwepo kwa asasi nyingi za kiraia zinazotetea haki za watu hao. Lakini hii haina maana kuwa hakuna wanaume wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia katika maeneo mbalimbali.
Kwa mwanaume ukatili wa kijinsia upo, tunafanyiwa ukatili wa kijinsia. Inawezekana wewe umeshakufanyiwa au mimi pia inawezekana nimeshakufanyiwa.
Katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, Rabbi TV imemtafuta mwanasaikolojia Gerald Daud kutaka kufahamu hasa ukatili ni nini na kuna aina ngapi za ukatili wa kijinsia.
WHO, shirika la afya duniani, limetoa tafsiri ya ukatili likisema kwamba ukatili wa aina yoyote ule ni vitisho baina yako au dhidi ya mtu mwingine au kitu chochote unachokifanya na kikapelekea madhara katika upande wa pili. Sasa hapa inawezekana unajifanyia wewe, unamfanyia mtu, unaifanyia jamii au unakifanyia kikundi fulani. Hiyo ndio tafsiri ya ukatili. Inawezekana ukafanya kitu ambacho kikapelekea kikahamu au kikapelekea injury, aidha kifo kama nilivyotaja, au athari mbalimbali za kisaikolojia. Hili ni ukatili unaokumfanyia mwingine. Sasa ukatili huu uko katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza uko katika kifamilia, yani manyumbani, utokee majumbani. Manyumbani kwa mfano, inatajwa kwamba ukatili huu upo katika mifano mbalimbali. Kwa mfano, cha kwanza ni kulazimishwa tohara kwa upande wa watoto wa kiume. Huo ni ukatili.
Takwimu zinaonyesha kuwa kila mwaka watu takriban milioni 1.6 wanapoteza maisha kwa kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Na hapa Gerald anaeleza ni ukatili upi ambao wanaume wanafanyiwa.
Ishu ni kwamba wanaume hawana watu wa kuwasemea, hawana vyombo vya kuongelea ukatili kwa sababu ya tafsiri ya wanaume iliyopo katika jamii au katika mazingira yetu. Labda ni miiko au tamaduni zilizopo zinatuzuia au zinawafanya wanaume wawe na hofu ya kuongelea ukatili ambao wanakutana nao majumbani. Ukatili ambao wanakutana nao wanaume ndio huo mojawapo wa majumbani, kuonewa katika mahusiano, lakini ukatili mwingine wanaofanyiwa ni ukatili katika masuala ya tuseme kupigwa, physical violence, kupigwa. Kuna wanaume ambao wanapigwa
Ni athari zipi wanaume hao wanakutana nazo mara baada ya kufanyiwa ukatili huo?
na watu kujiingiza katika madawa ya kulevya. Kuna watu ambao wameamua kujiingiza katika madawa ya kulevya, labda kwa mfano alibakwa akakosa mtu wa kumshauri au mtu wa kumsaidia kuendelea mbele, ameamua kujiingiza katika madawa ya kulevya akifikiri hiyo ni njia ya yeye kumsaidia kusahau yale yote ambayo alipitia. Lakini madhara ya kutumia madawa ya kulevya inakuja kuwa ni athari mbaya zaidi, inapelekea vitu vibaya zaidi, lakini chanzo ilikuwa ni ukatili.
Aidha, Gerald ametumia nafasi hiyo kuwataka wanaume kuwa na kawaida ya kupaza sauti zao pale wanapofanyiwa ukatili, kwani hii inaweza kuwafanya kupona haraka.
Ushauri wangu kwa wanaume wenzangu, najua si rahisi mwanaume kusema shida zake, mwanaume kulia, mwanaume kuzungumza, kwa sababu tunajua asili ya mwanaume. Hata mimi mwenyewe ni mwanaume nafahamu hilo. Lakini pia tunaamini kwamba dunia hii tunaishi na watu na hakuna kitu ambacho utakifanya peke yako. Si lazima umueleze kila mwanamke au kila mwanaume kile unachokipitia, lakini unaweza kutafuta yule mtu ambaye unamwamini au sehemu au taasisi unayoweza kufikiri unaweza kupata msaada.
Rabbi TV ikaingia mtaani kutaka kufahamu kutoka kwa wanaume wenyewe, je, ni kweli wanafanyiwa ukatili wa kijinsia? Na hapa wanaeleza.
Kuhusu ukatili wa kijinsia kwa wanaume, mi naona ni upo, kwa sababu utakuta mwanamke anamnyima tendo la ndoa mwanaume, alafu mwanaume anashindwa kusema kwa sababu akiona atachekwa na watu majirani, marafiki. Sasa hiyo inakuwa sio vizuri. Alafu kama amemzidi kipato, uwaga pia anamnyanyasa, ni kwamba utaniambia nini, huna chochote, watoto nasomesha mimi, wewe anakuhusu nini? Kwanza mimi naweza kuishi hata mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri.
Mama anapokuwa na kipato kikubwa cha fedha na baba akawa hana kipato, unyanyasaji unatokea. Lazima atambagua, anaweza kumfanyia vituko vya aina mbalimbali na hata kupigwa kwa sababu ya kipato. Baba hana say. Yeah. Hizi issue kuripotiwa kwenye ngazi ya serikali labda ni ngumu, kwa sababu unaporipoti sasa issue kama hizi unaenda kuharibu ndoa. Sana sana inaishia ndani. Mnaita marafiki, ndugu na jamaa, mnayamaliza, lakini kuyaripoti kwenye vyombo vya habari kwanza ni aibu, mwanamume unanyanyaswa na mwanamke. Unaweza ukatafuta ndugu wawili watatu, mnayamaliza kiutu uzima.
Ukweli ni kwamba wanaume wanafanyiwa ukatili wa aina nyingi sana. Kwenye masuala ya kimajukumu, unakuta kuna wanawake wanachukua advantage kwa wanaume kwa sababu ya mapenzi, basi anakuwa ni kama anatumikisha katika majukumu yaliyozidi. Hata kama mwanamke anaweza kufanya kile kitu, basi anachukulia hii kitu ni cha baba tu, kimewekwa cha baba. Ile pia inaweza kuwa ni aina ya ukatili. Lakini pia mambo ni mengi, kuna wanawake wengine wanaweza kawapiga waume zao. Umeona, lakini mwanaume pia anashindwa kuongea au kusema kwa sababu katika jamii tumepasifu kwamba mwanamke ni weak person, kwa hiyo ni mtu pekee anaweza kufanyiwa ukatili, lakini pia wapo wanaume ambao wanaweza kufanyiwa ukatili kwa mtindo huo.
Siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ni kampeni ya kimataifa inayoongozwa na Kituo cha Kimataifa cha Wanawake katika Uongozi tangu mwaka 1991, ikiwa ni chimbuko la 16 za kupinga unyanyasaji wa kijinsia na mauaji ya kinyama ya kina dada wa Mirabal yaliyofanyika nchini Dominica mwaka 1960, ambapo mwaka 1991 Umoja wa Mataifa UN ulichagua Novemba 25 iwe siku ya kimataifa ya kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo kilele chake huadhimishwa Disemba 10 ya kila mwaka. Siku hizi 16 hutoa mwanga kwa uelewa kwa jamii kwa siku nyingine muhimu kama Novemba 29, ambapo ni siku ya kimataifa ya watetezi wa haki za wanawake, na siku hii muhimu imebebwa na kauli mbiu ya tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi. Kutoka Dar es Salaam, Zakia Nanga, Rabbi TV.